Haya sasa, masikio na macho ya wengi ni kuelekea siku ya Jumapili, na zungumzia Kariakoo Derby, Young Africans ambaye atamkaribisha Simba Sports Club. Yanga atakuwa mwenyeji kwenye mchezo huu, na mchezo uliopita Simba ndo alikuwa wenyeji ama ndio ambao tuseme walikuwa nyumbani. Kama wangekuwa na viwanja vyao basi pambano la Jumapili tungelishuhudia likipigwa katika uwanja wa Young Africans, lakini bahati sio nzuri, tunatumia uwanja wa Taifa. Kocha mkuu wa Young Africans Luc Eymael ameamua kuweza kupangua kikosi chake kuelekea kwenye mchezo huo siku ya Jumapili na kuweza kufanya mageuzi ama kuweza kufanya mabadiliko kidogo ili kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa na ushindi ama ambacho kitaipa ushindi Young Africans siku ya Jumapili. Amefanyaje ama imekuwaje? Ameshtuka kipi? Na kufahamisha hapa. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa rahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako. Mwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa nyingi za kimichezo. Huu ni mgodi wa madini ambao unatema madini yote ya kimichezo ndani ya Tanzania, lakini pia pale inapobidi basi tunavuka boda nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi hivi sasa ni joto ambalo linapanda zaidi kuelekea siku ya Jumapili, siku ya mchezo wa watani wa jadi Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao umekuwa na hisia ya tofauti ama mchezo ambao umeteka hisia za wengi, hasa mashabiki wa mpira wa miguu, lakini wanaopenda mpira wa miguu na hata wasiopenda mpira wa miguu, siku hiyo huwa wanajikuta na wenyewe wana timu aidha ni Young Africans ama ni mnyama mkali Simba Sports Club. Big Boss wa benchi la ufundi la klabu ya soka Young Africans, namzungumzia Luc Eymael, ameshtukia mchongo hivi ama ameshtuka na kuweza kupitisha maamuzi ya kuweza kupangua kikosi chake kuelekea kwenye mchezo mkali dhidi ya Simba siku ya Jumapili, yani juma hili mwishoni itakapokuwa likimalizika ndo mchezo huu ambao utapigwa. Eymael amefikia maamuzi hayo baada ya kuona kuna uwezekano wa masaa wake ambao ataanza nao kwenye mechi hiyo na Simba kupata kadi au majeruhi ambayo yanaweza kufanya wakaikosa mechi hiyo ya tarehe 8 katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Kocha ameamua sasa kuweza kuwapumzisha baadhi ya nyota wake kadhaa kwenye michezo ambayo inaendelea, ikiwemo mchezo ambao umeucheza jana dhidi ya Mbao Football Club, ambako miongoni mwa watu ambao walikosekana ni pamoja na kipa ambaye yuko kwenye kiwango kwa sasa hivi kwenye kikosi cha Young Africans, namzungumzia Metacha Mnata ambaye alipumzishwa ama ilibidi apumzike kidogo kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ambavyo kocha anaweza akatengeneza kikosi sasa kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Mwenyewe amezungumza, namzungumzia Luc Eymael na kusema kuwa atawapumzisha nyota wake kadhaa, na hiyo ni kwa ajili ya kuweza kuwapisha wengine wacheze ili kuweza kuepuka majeruhi ama kuweza kuepuka majeraha. Namnukuu hapa, anasema hivi: kumekuwa na wimbi la majeruhi kwa siku za karibuni, kwa hiyo kuna njia ya kuepuka na kufanya mabadiliko katika kikosi kwenye mechi ambao kama ambavyo uliweza kuona ilibidi niweze kuwapumzisha baadhi ya wachezaji kadhaa, na hii ni kuweza kuwawezesha wengine kuweza kucheza ama kuweza kupata nafasi kwenye kikosi hicho cha wachezaji wangu na baadhi ya nyota ambao pia ni wa kutegemewa ama wa kutumainiwa, lakini pia ilibidi nisiwachezeshe dakika zote 90 wengine, na niliamua kuweza kufanya mabadiliko kwa kuwa nilikuwa naepuka wachezaji kuweza kupata majeruhi ama kujeruhiwa katika mechi hiyo ambayo tumeicheza. Hivyo ni mpango wangu kuweza kufanya hivyo ama kuweza kuhakikisha kwamba hilo linakuwa kwenye njia ambayo anaitaka. Kwa hiyo ni malengo ya kocha Luc Eymael kuweza kuhakikisha kwamba anawapumzisha nyota wake ili kuweza kuona namna gani ambavyo watakuwa fiti, ili wasije katokea wakakosekana kama wakawakosa kwenye mchezo muhimu na mchezo ambao wanasema wenyewe kwamba huenda ndio utakaoamua nani ambaye anatakiwa kuweza kuutwaa bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara Kwa msimu wa 19-20. Je, ni Simba Sports Club ambaye anaonekana wazi kuendelea kuwaburuza kileleni mwa ligi kuu kwa kuongoza ama kuendelea kuweza kuzinasa alama nyingi zaidi kwenye michezo ambayo wanaendelea kuweza kuicheza. Luc Eymael ameendelea kusisitiza kuwa anaopa na huu ni kama ujumbe kwenda kwa watani zao ama kwenda kwa Simba Sports Club, na ujumbe mzito kwa wapinzani wake ambao watakapokutana wasitarajie wepesi hata kidogo kutoka kwao. Hicho ni kitu ambacho hakipo kabisa, wasitarajie kuhusiana na hilo. Ameongezea kuwa Simba wasitarajie kwamba watapata ushindi kwa kirahisi, kwa sababu michezo ya dabi haijawahi kuwa rahisi sehemu yoyote ambako inakuwa inachezwa ama timu hizo zinapokuwa zinacheza, hakujawahi kuwa na urahisi wowote. Luki anasema kwamba Yanga watakuwa wenyeji wa Simba katika mechi ya ligi kuu bara ambayo itapigwa uwanja wa Taifa, na mechi hiyo inatarajiwa kuwa na upinzani kutokana na matokeo ya sare ya mabao 2-2 ambayo waliyapata timu hizo katika mechi ya kwanza ama raundi ya kwanza mchezo ambao ulipigwa siku ya tarehe 4 ya Januari mwaka huu 2020. Eymael amezungumza na kuweka wazi kuwa siku ambayo watacheza na Simba watacheza vizuri zaidi kwa kuelewana kuwa wapinzani wao ni timu ambayo ina uwezo mkubwa ama ni timu ambayo inaweza kupata matokeo mbele ya timu yoyote. Namnukuu hapa Luc Eymael anasema kwamba hivi tutacheza vizuri mbele ya Simba tutakapokutana nao kwa sababu wao ni wapinzani wao na tofauti ambao wana uwezo mkubwa katika ligi, lakini haitakuwa rahisi kwao kuweza kushinda katika mechi hii kwa sababu dabi siku zote sio mechi ya kirahisi, ina matokeo yake mengine tofauti na wao ambavyo wamekuwa wakiwaza kwamba watapata ushindi kiulaini. Hiyo ni kitu ambacho hakipo, amesisitiza kocha Luc Eymael kuelekea kwenye mchezo huo ama kuelekea kwenye pambano hilo la kukata na shoka, pambano ambalo limekuwa na mzuka wa tofauti, naweza kusema hivyo, na pambano ambalo miaka yote toka lilivyosisiwa ama toka lilivyokuwepo na ushindani huo haujawahi kupotea wala kupungua hata kidogo. Kila siku yani vyovyote itakavyokuwa, kama Simba itakuwa mbovu kiasi gani ama Yanga itakuwa kwenye ubora kiasi gani ama Yanga iwe kwenye ubovu kiasi gani na Simba iwe kwenye ubora kiasi gani, bado mchezo huu umekuwa ni mkubwa na mchezo ambao umekuwa na ushindani kwa miaka yote. Kwa hiyo ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao una picha tofauti tofauti, yani kwa kutazama kwa siku za karibuni, lakini pia kwa kutazama aina ya vikosi ambavyo pia viko. Ukitazama Young Africans kwa namna ambavyo wanacheza kwa sasa hivi, kwa mujibu wao wanasema kwamba sasa hivi ni gari limewaka ama gari lao liko vizuri na wana uhakika wa kuweza kupata matokeo katika kila mchezo ambao watakuwa wanaucheza, na wao wapo tayari kabisa kuweza kukabiliana vyema na Simba Sports Club. Hawahofii ubora wa kikosi chao, wanaamini pia hata wao wana kikosi bora zaidi ambacho kitaonyesha ushindani ama kitapambana kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Alinukuliwa ofisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans Hassani Bumbuli akisema kwamba Simba wasitarajie kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo, na labda walivyoona mchezo wa kwanza ile ilikuwa ni kama bahati kwao kuweza kupata sare ama kupata matokeo ambayo waliweza kuyapata, na kusema kwamba mechi chache nyuma ambazo tulikuwa kwenye pressure ya kupata matokeo, lakini baada ya ushindi tunaendelea kugawa vipigo kwa kila anayekuja mbele yetu, na tunawapa ujumbe wapinzani wetu kuwa sisi sasa tuko tayari, kila anayekuja mbele yetu ajipange kweli kweli. Wale waliokuwa wanasema tunaihofia Simba wajue hii hatuihofii timu yoyote hapa Tanzania, na wao wanakuja kucheza na sisi na wao ndio ambao wanatuhofia. Hassani Bumbuli, ofisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans. Ni joto kuelekea kwenye mchezo wenyewe, na kila mtu anatamba ama kila mtu anajaribu kuweza kuonyesha kwa namna gani ambavyo anaweza kumfanya mpinzani wake kuanza kuhofia ama kuanza kuwazia kwamba mchezo utakuwa ni wa aina gani. Simba Sports Club wamekuwa kwenye ubora zaidi, ama kikosi chao kimekuwa bora zaidi, wamepata ushindi mara 5 mfululizo, ama mechi 5 zilizopita mfululizo hawajapoteza hata mechi moja. Hivyo naweza kusema kwamba wapo kwenye ubora wao kuliko Young Africans, ambayo kwenye michezo yote hiyo ambayo Simba Sports Club ilikuwa ikipata matokeo, Young Africans yenyewe ilikuwa ikiambulia sare na wakati mwingine suluhu ya bila kufungana. Kwa hiyo ukitazama tu kwa haraka haraka pia unaweza kuona kwa takwimu za michezo ya karibuni inatofautisha kati ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Simba wanaonekana kuwa kwenye ubora zaidi, lakini Young Africans wanaonekana bado wanapambana ili kuelekea huko ama ili kuwepo kwenye ubora ule ambao wanauzungumza watu wengi ama ubora ambao watu wengi wanataka kuweza kuuona. Tusubiri Jumapili ndo siku na tarehe ya 8 ambayo imepangwa. Mchezo huo utapigwa saa 11 za jioni. Taarifa na ripoti mbalimbali zitaendelea kuweza kufikia hapa kuelekea siku hiyo ama kuelekea tarehe 8 ya mwezi huu wa 3. Kipi ambacho kitakuwa kinaendelea ama yapi ambayo yatachukua nafasi kwa ukaribu zaidi? Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili unaweza kufikiwa nazo kila siku na kila wakati. Mwema.